Tausi, ndege mwenye manyoya ya aina yake yaliyopambwa kwa rangi nzuri za kuvutia. Hakika aliyekupa jina aliona mbali. Waswahili husema maneno huumba.
Unajua sikuwahi kufahamu kuwa wewe ni mshairi mzuri kiasi hiki. Hongera.
Mshairi wapi bwana? Wapo washairi nguli ambao kazi zao zimedumu vizazi kwa vizazi. Shaaban Robert, Edwin Semzaba, Theobald Mvungi aliyeandika mashairi ya Chekacheka mnamo mwaka 1995 ambayo alikuwa na zima ya kutetea haki za wanawake.
Kumbe ulihudhuria shule kukukimbia umande. Haya, kuna mpya gani? Thank you.
Wewe unadhani ningekubali kuwa mzembe kiasi hicho? Yaani nikubali kabisa kula kwa macho utamu ambao unaosifiwa unafika hadi kisogoni. Hebu dandia chuma nikajilie vyangu mimi.
Sasa hapa tunaweza tukaongea lugha moja. Mkono mtupu haulambwi.
Hatimaye leo nimeona tabasamu lako. Tabasamu lako la ndani kabisa. Ama kweli penye udhia, penye dhalupia.
Wewe unafanya nini hapo? Ha?
Hapa.
Oya, ndio nini sasa hii? Silikuwa 50,000.
Unajisaulisha. Ninge tumekubaliana tuweke akiba mimi nawe.
Poa. Sema nini? Hii hapa utafanya namna gani vipi? Hii miacha niingie kwa wanangu ni pool table pale. Nikaombe Mungu.
Okay. Ila mume wangu, kumbe ni mwigizaji mzuri kiasi hicho. Maana sijatarajia kabisa kama ungeweza kuvaa usika kiasi kile.
Hivi nilikuwa sijakwambia eh? Kama mimi nimepitia Kaole, wakina JB, wakina Lei, wakina Louis Mixon, wanaijua vizuri shughuli yangu.
Mume wangu, Lux Mixon tena. Si alikuwa mchezaji wa Simba huyo jamaa?
Ah, nitakuwa nimefananisha majina. Ni Elizabeth Michael. Ah, poa poa basi sawa, sichelewi sana nikute basi mazingira.
Oya Toshi. Toshi baba. Vipi?
Oya Toshi. Vipi, mbona uko mwenyewe? Jombo yuko wapi?
Noma tupo ndugu yangu.
Chuma nimeiacha kwa fundi. Yaani nimekata cheni, taa za mbele, indicator zote nimepasua.
Vipi? Umeshapiga mzinga nini? Maana nakuelewa ndugu yangu, ukishakuwaga maji unakuwa mapepe sana lodi.
Maji wapi ndugu yangu? Ah, nadhani utakuwa unamkumbuka yule dada ambaye tulikutana naye kitambaa siku ile usiku, ambaye ulisema wewe ukadaka namba zake afu ukaenda ukachapa mzigo.
Amefanyaje?
Mimi si nilimcheki bwana.
Kwa ndugu yangu liba namba au sio?
Kwenye hilo ndugu yangu, kwanza kabisa ni kuombe radhi ndugu yangu, tusameane. Maana zewe jinsi ulivyonisimulia siku ile ulivyomfaidi na utundu aliokuonyesha yule mtoto, kiukweli kaka nilishindwa kuvumilia ndugu yako. Wewe unadhani ningekubali kuwa mzembe kiasi hicho? Yaani nikubali kabisa kula kwa macho utamu ambao unaosifiwa unafika hadi kisogoni. Hebu dandia chuma nikajilie vyangu mimi.
Sasa hapa tunaweza tukaongea lugha moja. Mkono mtupu haulambwi.
Hatimaye leo nimeona tabasamu lako. Tabasamu lako la ndani kabisa. Ama kweli penye udhia, penye dharupia.
Wewe unafanya nini hapo? Eh?
Unajua nini babu? Basi yule demu atakuwa kategwa na bwana wake. Kwa sababu mimi yule nilimpa shilingi 30,000. Nimelipia mpaka gesti. Nilichoambulia ni kuvaa kondomu tu. Yule pu ghafla anaingia vibaba hivi vitatu.
Vibaba vitatu.
Mwanangu tena vya miraba sita. Sema nikamwalete ugaigai ile nini nichoambulia mimi mwanangu ni kutoka na boxer tu.
Vibaba vitatu. Umechomokaje ndugu yangu? Hawajatatua linda kweli.
Sasa hizo dharau. Hizo dharau.
Hizo dharau mwanangu.
Oya wauni. Baba, hizo story unazoleta wewe ni story za Hasani. Wauni, Hasani umepona ponaje wewe? Umeruka ukuta baba. Oya Hasani. Kumbe mimi najiona nina kisanga, mwanangu ana kisanga mara mbili ya mimi. Nakubali mwanangu Hasani.
Nilitaka kushangaa. Game zote unipunoe kilema. Oya, sasa sikia. Hapo mimi nina max 2, ulikuwa na 8, umekatika 10. Na max 2, yule pale nakula hata flash.
Acha kuimba taarabu babu, hilo linajulikana mzee. Piga shoti.
Au vipi? Baridi mwambie cha wako kabisa ndio vitu vyangu. Oya, zifue kabisa, ni hapo namaliza mchezo.
Baridi mjomba, vitu vyako vipo, wewe piga shoti.
Ngoja nikuonyeshe.
Tulia sasa. Ingiza ile. Nikiingiza ile suruali mali yangu.
Acha ngonjera, malizia shoti basi. Wewe ulijua mimi kama nitakosa hiyo shoti.
Babu, mimi sio kilema kwenye michezo hii babu. Mimi kilema kwenye muonekano tu, lakini kwenye michezo hii niko vizuri.
Wewe ulijua kama mimi nitakosa.
Sasa mimi na yeye sawa. Naingiza ile, nikiingiza suruali nachukua hiyo. Kama unacho kingine cha kuweka sawa. Una?
Wewe piga shoti bwana.
Ah, hilo limeisha, limeisha. Andaa kingine cha kuweka. Oya, hili lishaisha. Kama una kitu kingine cha kuweka sawa. Kama hauna cha kuweka, mimi niendelee na majukumu ya kujenga taifa.
Sema nini? Mimi na mama mtu wangu yuko saluni hapa. Mimi nataka nikuwekee bondi, ila tunakubaliana. Sawa? Ukinipuna unaondoka naye na vitu vyangu vyote. Ila nikikupuna nachukua vitu vyangu vyote, nachukua hela yangu na mama mtu wangu naondoka naye.
Una uhakika na hilo swala unalozungumza au ndo kwa sababu mizuka ishakupanda ya kamari?
Oya babu, mimi nikiongea kitu akirudi nyuma. Mwenyewe unanielewa.
Ah?
Ningekuwa mgaigai hata hizo nguo zenyewe usingeondoka nazo.
Baridi, maana na uhakika na kula. Nitakuachia hata paka wangu kacheze naye nyumbani.
Wewe njoo huku tutaongea vizuri huku.
Sasa ndio niambie kimekukuta nini mpaka upo hivyo? Haya, niambie kimekukuta nini? Mbona uko hivyo?
Unajua nini mama? Mimi leo nimejichanganya ujue mwenzie. Nimetokea kwenye pool table pale nimekutana na kilema tu mmoja yani kaniotea. Kanipiga hela zote, kachukua nguo, kachukua simu. Yaani hapa ndo unavyoniona hivi hivi. Vipi kwanza? Saluni ushamalizana nao?
Sasa namalizana nao vipi? Si unaona jinsi nilivyo vile vile tu. Hata kwanza yenyewe sijaanza hapa.
Sema sio kesi. Mimi nachotaka mimi hapa twende ukakae pale pembeni kwenye pool table, mimi namalizana na mshikaji pale, napiga game moja tunachukua vitu vyangu vyote.
Yaani ukaniweke bondi.
Sijakwambia bondi, yani wewe unaenda kukaa tu pembeni pale alafu mimi namalizana naye. Mimi haniwezi, yani unaona mkono wake mmoja mbovu.
Sasa mume wangu huko sikunizalilisha mimi jamani. Yaani ukaniweke kwa wanaume wenzio. Ah, mimi huko jamani siendi. Ah, kama mwenzangu.
Yaani pale wewe unakaa tu alafu mimi najua nachezaje yani. Mimi najua yule pale mimi haniwezi, sema mistake tu. Mimi safari hii nampiga vizuri tu.
Ah, mimi huko hata siwezi kwenda. Ah. Hebu shika hii simu. Toa laini kampe. Mradi pate hata hiyo suruali tia huko chini. Yaani mume wangu wewe umezidi. Yaani kila siku. Ah.
Sema usilalamike sana, mbona siku nyingine ninavyorudi na mavumba mbona unachekelea?
Shika na huu mkufu.
Tausi. Vipi?
Ndoto.
Ndoto? Ndoto gani hiyo ambayo imekufanya ushtuke kiasi hicho?
Nimeota tumeshikana mikono tukiwa tunatembea juu ya daraja. Ghafla tu nikadondoka chini.
Ina maana ndoto hiyo tu ndo tunashtuana kiasi hicho rafiki yangu? Punguza mawazo. Hizo ndoto za kawaida tu. Sawa?
Halo mama.
Halo, we bibie, ile barua yako ya mirasi imeshatoka, inabidi ukaichukue upeleke kwa mwanasheria asaini. Sawa? Ehe, alafu kabla sijasahau, umwambie huyo chizi mwenzako mfanye mtakavyofanya kwenye shughuli yangu, yeye ndo nataka akodi mziki. Sijui umenielewa? Mimi nishamaliza hapo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sikia mamtu. Mimi najua ndani ya wiki hii lazima kuna boya tu atajitokeza. Akijitokeza tu tunachezesha, tunasebenza, umeona kila kitu tutasolve.
Kavishe. Hivi tutaishi maisha haya mpaka lini? Maisha ya kutapeli mali za watu jamani.
Umeshaanza kuwa dhaifu eh? Sikia wewe, riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu. Nyasi uliwa na swala na swala uliwa na simba. Ipo hivyo.
Kavishe, wewe ni mwanaume na sio mwanaume tu, wewe ni mume wangu. Nahitaji nile jasho lako ili nikuzaliwa nao kwa uchungu. Hivi tutaishi maisha haya mpaka lini jamani? Kwa nini usitafute kazi hata yenye kipato kidogo? Mimi nimeyachoka ya maisha mwenzio.
Umeanza kunifundisha maisha. Sikia nikwambie. Mimi ni 30, kibenteni wa miaka 90. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukutafutia waganga wazuri wenye dawa nzuri za mivuto ili uweze kuonekana na kutamba, kila mtu atakayekuona wewe akuone mzuri. Au umejisahaulisha?
Kutokana na hizi nyaraka ambazo nimezipitia hapa, hii kesi inaonekana iko wazi kabisa na unaweza ukaipata haki yako. Umenielewa eh? Lakini kikubwa tu ambacho naweza nikakushauri, kuna kijana wangu yupo hapo, Advocate Frank, anaweza kalisimamia hili jambo na ukapata stake zako mapema sana. Ila kinachotakiwa umtafutie kama 1,300,000 ili aweze kulifanya jambo lako katika ufanisi, na mimi nikiwa pembeni yake nalisimamia. Vipi? Mbona umeroa sana?
Kiukweli mwanasheria, hiyo pesa ni nyingi sana kwangu, hata sijui naitolea wapi, maana sina msaada wowote ule. Kweli siri ya mtungi haijuae kata. Naomba unisaidie.
Okay, sawa, usijali. Unajua 1,300,000 katika kitu ambacho unakipambania wewe sio pesa, sio pesa kubwa sana. Kwa hiyo wewe, mimi kajitahidi kupambana, umeona, nenda kajitahidi kupambana mpaka pale utakapofikia, utanijulisha mimi. Kwa hiyo utachukua namba zangu hapa hapa ili unijulishe chochote kile ambacho kinaendelea. Sijui umenielewa.
Sawa, asante. Asante sana.
Tumeshasimamia kesi nyingi kubwa. Hii kesi yako ni kesi ndogo sana na ipo wazi sana, yani ipo wazi. Wenyewe wanakuambia very simple, very easy, just like you mentioned ABC. Epi, sorry, nakuomba mara moja.
Yes, boss.
Okay. Kuna hizi nyaraka utatoa kopi, alafu original utampatia, hizo kopi utabaki nazo hapo ofisini.
Sawa boss.
Mambo vipi?
Safi. Hivi pesa ya akiba ndani ulichukua?
Nilichukua mpenzi wangu. Kiu kilinikamata sana. Hivyo nikaamua kuchukua kwenda kuchamba koo.
Mume wangu. Hivi kweli pesa ya akiba unaenda kunywa pombe?
Koo unaninyanyasa, si ndio? Wewe unataka mimi nisinywe?
Hapana Kavishe. Ila kumbuka tulikubaliana hivyo. Isitoshe huko nilipotoka inahitajika pesa.
Ah, pesa tena? Wewe si ndio ulodhulumiwa?
Inahitajika pesa ya kumpa mwanasheria wa kuisimamia kesi yangu. Ili jambo liishi kwa haraka. La sivyo tutazungushwa sana.
Hiyo pesa shilingi ngapi?
1,300,000.
Toba. Mbona parefu sana?
Ndio hivyo.
Ila mamtu usiwaze sana. Tutafanya mipango, tutaipata tu hiyo pesa, tutalisolve hilo tatizo. Maana mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Sawa.
Okay mamtu, twende basi ndani tukasake kunguni.
Mchana wote huu? Aka mwenzangu mimi nimechoka.
Unaona sasa? Yaani wewe unapenda vya giza giza na maana mimi hujanizoea tu.
Mimi nimechoka.
Ah, kuhusu swala la kuchoka usijali, nitakubeba.
Ofisi yetu ya mjini tayari imeshakamilika. Soon tu itaanza kufanya kazi. Ila hii hatutoifunga. Itabaki kuwa sehemu ya tawi letu. Hilo jambo la kwanza.
Hongera sana bosi. Hakika maono yako yametimia.
Together we made it. Hii yote imetokana na juhudi zetu za kazi sote kwa pamoja. Ila big surprise ni ongezeko la mshahara kwa 18%. Na hili nalifanya ndani ya mwezi huu kwa wafanyakazi wangu wote.
Wow. Asante sana bosi. Thanks so so much. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina, amina. Jambo la pili ni kuhusu yule dada majuzi tuliomhudumia kuhusu kesi yake ya mirathi.
Yule mfupi mweusi anaitwa Tausi.
Yes, ni huyo huyo. Epi, ukiacha kwamba mimi ni bosi wako, ila wewe ni mtu pekee sana unayejua siri zangu za ndani. Unajua yule binti mimi amenivutia sana, amefanana na mwanamke wangu wa kwanza aliyeniingiza katika ulimwengu wa mapenzi, na yeye ndiye aliyenifanya nijue tamu na chungu yake. Lakini hiyo sio big issue. Big issue nilikuwa nataka nikupe kazi ya kumfuatilia kwa ukaribu, umchunguze kabla sijachukua maamuzi ambayo ninayoyafikiria.
Hilo halina shida bosi. Uzuri ni kwamba tuli exchange number. Nadhani tutaanzia hapo.
Yes, unanifurahisha sana hivi. Hapa sina keshi, lakini simu yako sinapokea. Namba ile ile, jina lile lile, tasikie ngringeje.
Ile ile. Lile lile. Bosi bwana.
Pesa mapenzi. Halo?
Mambo Toshi.
Fresh, naongea na nani?
Tausi.
Tausi?
Ndio. Huyo huyo Tausi. Samahani sana kwa kilichotokea siku ile.
Maana nilikuwa sina jinsi.
Sema ulinirushia kinoma. Ulitaka unitoe kafara, sio?
Haikuwa dhamira yangu. Naomba nisamehe bure kipenzi changu.
Ehe, kwa hiyo tunafanyeje?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Mi bado nahitaji huduma yako Tausi. Ila sitaki tena kulamba asali kwa ncha ya kisu.
Unamaanisha?
Namaanisha kuhusu location nitatafuta mwenyewe.
Sawa, halina shida hilo. Ni pesa yako tu.
Du? Nalipa tena?
Jamani Toshi. Ile pesa yote ulionipa siku ile alichukua yule boya. Mimi nikaambulia kipigo tu. Usijali jamani, nitakupunguzia kidogo.
Okay. Jiandae. Kesho mchana nitakupigia simu.
Sawa. Kama hawa watu watanipa hizi pesa, nitakuwa nimepata nusu ya pesa ninayodaiwa. Ila da, safari hii sina chaguo, ni lazima nitumike. Sina jinsi, ila inabidi nifanye juu chini Kavishe asijue.